Vita kati ya Uchebe na Shilole inazidi kuwa kubwa sana huko mtandaoni. Unafahamu kwa muda sasa wamekuwa wakirushiana vijembe na kila mtu akijaribu kutaka kumkomoa mwenzake ama kumsema vibaya mwenzake ili aonekane mshindi katika ile, au sio?
Yep.
Lakini kwa kile kinachoonekana ni kwamba Uchebe, huu mziki ni kama mgumu sana. Unajua hakuna kitu kigumu kama kushindana na mwanamke tena kwenye masuala kama haya ya kudhalilishana ama kuumbuana.
Uwezi, uwezi. Mm.
Unafahamu alichokiposti jana Shilole, akiposti mboga ya bamia, na Uchebe naye anaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko front kuhakikisha kwamba anatetea upande wake vile vile kwa kuandika vitu ambavyo vitamuumiza Shilole.
Mm. Yep.
Sasa wakati hayo yote yakiendelea, leo Romy D, I mean masaa tuseme kadhaa amepita, Romy D ambaye ndo huyu anadhaniwa kuwa ni mpenzi wa Shilole. Nasema anadhaniwa kwa sababu Shilole amefanya interview kipindi kile wanatumbuiza pale uwanja wa Mkapa, akakanusha kwamba huyu sio mpenzi wake, ni mshikaji tu anakula naye bata na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yeah.
Sasa huyu Romy D ambaye tunafahamu ni mpiga picha, leo ameweka video hii ambayo of course inaonekana moja kwa moja ni kijembe kwa Uchebe.
Beki blue screen. Waambiwa watoto mjini wote leo kuna party eh? Gari yako mbovu? Mjini hamna mafundi bwana. Tutanunua nyingine. Wanasema tunapiga picha kwenye miti. Waeleze kwamba si tuna pesa zetu, tuna kamera zetu. Hatuvizii picnic za matajiri kuzikomba komba.
Sasa umeitazama hiyo video ambayo Romy ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu kwenye caption aliandika si umetaka show, akaweka na emoji za kucheka. Na huyu jamaa ambaye anaigiza hapo anaitwa Prince HD tuseme.
Mm.
Ni mwigizaji maarufu sana, naamini miongoni mwa watu ambao wanawakubali. Jamaa ana uigizaji fulani uko fun sana, unaona.
Mm.
So amemtumia jamaa amtengenezee hii clip ili kumshambulia Uchebe. Anasema kwamba anavizia picnic za matajiri.
Matajiri wao wana hela, mara wanasema masuala ya kupiga picha kwenye miti.
Nadhani ni zile picha ambazo za Shilole na Romy kipindi kile.
Hiyo si aliwadis na nilio Uchebe, umeona, kwa sababu wao walikuwa na picha zao za kwenye miti.
Yeah.
Sasa wamejibu hizo mambo kwamba masuala ya picha kwenye miti, lakini pia kuvizia hizo picnic za matajiri. Umeona, sasa kama kipindi kile issue ya kwenda Mbudia ile ya Uchebe na kina Diamond, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo wao wana hela. Sasa sikutegemea kiukweli hii ni mara ya kwanza Romy anajibu kuandika, si ndio?
Kwa kuandika hivi vijembe moja kwa moja, yes.
Kwa sababu ilikuwa ni Shilole mara nyingi na hakuwa straight, lakini tunaona na yeye sasa ameingia front kuanza kuwa anamjibu Uchebe, na anaona haya mapambano yakiendelea, kwa sababu yalianza kama masiara, sasa hivi yamekuwa ndo kama vile yamepamba moto yani.
Yeah, true.
Ile kama ni kasi imeshika kasi kweli kweli yani.
Yeah.
Kila mtu anakuwa akimtupia mwenzake vijembe vya hapa na pale.
Sasa wakati hayo yakiendelea, Mwijaku yeye ametoa tu kama ushauri kwa Uchebe.
Mm.
Alichokifanya, ameweka picha ya Uchebe kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, ndugu yangu katika imani Uchebe, jifunze kumwacha aende.
Mm.
Kamwe usihisi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale akupendaye anapokuacha, mwache aende. Kujaribu kulazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri.
Mm.
Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama hakupendi, mwache aende. Wewe ni wa thamani, acha vijembe. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu na hata kutreat kama uchafu. Kama atakuchukulia wewe kama uchafu, mwache aende. Usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kurusha vijembe, si sawa. Mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko busy mno kumwogesha nguruwe. Kwa nini? Mwache aende. Usikasirike pale mtu wako anapompenda mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Mwache aende. Mwanamke au mwanaume yoyote anayechukulia kirahisi siku zote atachukulia faida kwako. Atakugeuza atakavyo kama chapati, akijua hufurukuti. Yeye sio Mungu wa kukufanya atakavyo. Mwache aende. Kuna watu hawatakupenda hata kama utajitoa kiasi gani kwao. Ni sawa tu. Kukukataa kwao haimaanishi kwamba una kitu kibaya, Bali ni maana ya kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kuwa pembe tatu, mwache aende. Cha kujifunza, hauwezi badilisha maoni mabaya ya watu juu yako, ila unaweza ukazuia maoni yao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano yaliyopita. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, ila ni kuongeza furaha juu ya ile uliyokuwa nayo mwanzoni ulipokuwa haupo katika mahusiano. Ni ngumu sana, ila kwa mustakabali wa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mimi nakwambia mwache aende, mpe nauli kabisa. Move on Uchebe, tuko pamoja. #AskMwijaku, #SeeYouAtTheTop. Unaona? So huu ni ushauri ambao Mwijaku anampa Uchebe, and of course naamini ni ushauri ambao una make sense, kwa sababu mimi mwenyewe unakumbuka tulikuwa tunazungumza hapa, naona kabisa kwamba anayezidi kudhalilika hapa ni Uchebe, sio Shilole.
Yeah, kabisa.
Yaani siku zote huwezi ukashindana na mwanamke kwenye vitu kama hivi, kwa sababu unaelewa, kwanza Shilole kiumaarufu ni mkubwa kuliko Uchebe, na Uchebe asitegemee kwamba kuna mastaa wenye nguvu watakuja kumsupport, kwa sababu wengi wao ni washikaji wa Shilole.
Yeah. Yeah, sure.
Unanipata vizuri?
Yeah.
So na wao hawataki kuonekana wabaya kwa Shilole. Mwisho wa siku ndio maana unakuta Shilole amepost jana ile mboga ya kibamia, watu comments nyingi sana za mastaa zimeenda kule. So hii inaonyesha kwamba like ni ngumu sana kwa Uchebe kusema atashinda hii vita ya vijembe huko mitandaoni, zaidi tu ya kuonekana kwamba anajidhalilisha.
Yeah. Na kwa kawaida unajua siku zote huwezi ukawa unabishana na mwanamke hasa mitandaoni kwanza kushambuliana, kwa sababu mwisho wa siku unaona yanaanza tena kupostiana hizo mboga sijui nini, na kama hii ikiendelea utaelewa kuna makubwa ambayo pengine inaweza katokea huko mbeleni, kwa sababu pia inaongeza uhasama, umeona, inaongeza uhasama, watu kuchukiana, umeona, bifu inazidi kuwa nzito. Kwa hiyo ifike wakati, kwa sababu kila mtu yuko na mtu wake, basi maisha yaendelee.
Yes.
Tumeachana, mimi niko na mtu wangu, wewe uko na mtu wako, kimya kimya. Sijajua labda kwa upande wa Uchebe nafikiri labda hii kama ni kama boost apite nayo izidi kumsogeza mjini, watu wamzungumze na vitu kama hivyo, kwa sababu kama nilivyosema before kwamba Uchebe hakuwa ni mtu ambaye pengine ni star, hakuwa msanii, umeona, sio mtu ambaye yupo katika industry. Tumemjua baada ya kuwa na Shilole, na yeye kazi yake ni hivyo, masuala hayo ya garage nini vitu kama hivyo.
True.
Kwa hiyo baada ya kufahamika, mimi nafikiri wameachana na Shilole, basi angekuwa tu kimya yani.
Kwa sababu kwa kazi ambayo anaifanya Uchebe kama fundi haihitaji haya maswala.
Ya nini?
Yaani alikuwa ameshafika katika level ambayo amefahamika, na ulikuwa ukitembelea page yake Uchebe una enjoy, kwa sababu unakuta ana post sana vitu vya kazini kwake, na watu walishaanza kujenga imani na yeye. So kwa haya ambayo anayafanya, cha kwanza naweza kusema inaharibu kazi yake, kwa sababu watu wengi watashindwa kumchukulia serious.
Yeah.
Unajua mtu anakuachia gari yake ya milioni 40, 80, 60, hata kwa wiki watu wanaacha magari kwenda kufanyia service. Sasa hivi unamwachia gari Uchebe ambaye unajua kabisa anaonekana na stress. Sasa akitoka nalo kwenda kulitest kama liko sawa akalibamiza huko inakuwaje? Kwa sababu yani hii inafanya watu waone kwamba huyu jamaa kuna vitu bado haviko sawa kwa haya ambayo anaandika huko mitandaoni.
Yeah, ina.
Ni kujichoresha tu. Mwisho wa siku ndo narudi pale pale kwamba hii vita hata iweje, hawezi Uchebe kusema akamshinda Shilole. Yani huwezi ukashindana na mwanamke kwenye ulimwengu huu wa kupigana vijembe. Utafanya ufanyavyo, kwa sababu mwanamke akimtaka mtu yeyote kuwa naye atakuwa naye. Imagine Shilole unafikiri anashindwa kumchukua mtu yeyote hata waka act tu kumuumiza Uchebe. Hasa ina maana gani?
Yeah, ni kweli. Na mimi nafikiri labda pengine, nahisi sina uhakika, labda pengine ameshauriwa bwana Uchebe inabidi huu upepo upite nao. Umeona, usikae kimya kwa sababu tayari mmeachana, alafu imekuwa ni story kubwa sana. Kwa hiyo huu upepo pita nao.
Alafu umsaidie nini sasa?
Si ndio hivyo, labda kwa sababu itakupa jina sana, nini.
Sasa kimpa jina, hilo jina yeye sio mwanamuziki, sio muigizaji, sio nini.
Sasa
Yeye ni fundi.
mwisho wa siku ndio hivyo mtu
Kwa sababu unajua kitu kama hiki ingekuwa kina maana ama kina impact kwake, ingekuwa labda mwanamuziki, watu wangesema okay, Uchebe akiachia ngoma hii atasema nini?
atakaachia ngoma.
Atampiga vijembe gani Shilole kwenye ngoma hii? Ama akitoa movie hii ataigiza nini?
Yeah.
Watu wangekuwa na hamu ya kuona, angepata hela.
Yeah, sure.
Sasa yeye haya ambayo anayafanya yanamsaidia nini? Kwa hiyo sio kwa ubaya, ni yeye ana maamuzi yake.
Kweli.
Ndio hiki ambacho amemshauri Mwijaku, ni ange move on tu, kwa sababu sasa hivi anasema yuko na huyo Agnes. Sasa shida yake nini? Unapata vizuri, kwa sababu unaona the way ambavyo wanazidi kumdhalilisha. Juzi nilikuwa naangalia Baba Levo kwenye Snapchat, by the way. Hiyo video siwezi nikaiweka hapa kwa sababu ni mbaya sana. Maneno ambayo alikuwa anaongea na Shilole.
Kuna vitu fulani vizito sana anaongea, sijui sura nani, mambo mengi sana wamemtilia tilia hapo Uchebe. Na hata alichokiposti Shilole, angalia sasa unaanza kuumbuliwa mwanaume kwa vitu kama hivi ambavyo havi make sense. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.